Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa masomo yangu ya tiba biidhnillahi tabaraka wa taala, leo pia nimekuja na somo la BARHATIHI namba 2. Hii itakuwa na BARHATIHI namba 2. BARHATIHI kama nilivyokuambia ya kwamba ina faida nyingi na kuna mambo mengi na kuna miujiza mingi ambayo inapatikana katika majina haya ya BARHATIHI, lakini wengi wao hawajui. La pili, watu hawafundishwi kwa nini BARHATIHI inakuwa na miujiza au miujiza BARHATIHI inatokea wapi. BARHATIHI leo nataka nikufahamishe ina azima, BARHATIHI ina kasam. BARHATIHI ina azima na BARHATIHI ina kasam. Mtu anakufundisha tukitaja jina hili unapata hivi, kasam zake ni zipi? Hakuelezi. Azima yake ni ipi? Hakuelezi. Basi tu watu wanapata katika mitandao wanaelezwa, lakini kuna siri imejificha kwenye azima hizi na siri imejificha katika kasamu hizi. Kwanza kabisa ningeanza na kasam. Unaanza kusoma majina yako 28, ukimaliza ndo unakuja kuisoma hii kasam. Unasoma hivi: barhatihin barhatihin, karirin kariri, tatlihin tatlihin, turanin turanin, mazjalin mazjalin, bazjalin bazjalin, tarkabin tarkabin, barhashin barhashin, ghalmashin ghalmashin, khutwirin khutwirin, kalnahudin kalnahudin, barshanin barshanin, kadhirin kadhirin, amushalakin amushalakin, barhayulan barhayulan, bashkailakin bashkailakin, kadmadhin kadmadhin, ankalalitun ankalalitun, kabaratin kabaratin, ghayahan ghayahan, kaidahulan kaidahulan, shamkhahirin shamkhahirin, shamkhahirin shamkhahirin, shamhahirin shamhahirin, bikahtohunehi bikahtohunehi, basharishin basharishin, tunashin tunashin, shamkhabarukhin shamkhabarukhin. Allahumma bihaqqi kahkahijin yaqtashi biltashakhwili amwili jildi mahjama halmajin warudiyati mahfiya bi'azzatika ila akhadhat sam'uhum wa absarihim subhana man laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hii ni kasam. Azima yake ni ipi? Azima yake, kabla ya kusoma azma, naomba uangalie katika ubao wako umekuandikia hapa. Hii ni kasam, uangalie vizuri. Kama utaandika andika, na kama hautaweza basi kuna maneno madogo nitakupigia picha baadaye, nitakuwekea hapo chini ya video yako ili usihangaike. Azima inasomeka kama ilivyo: baharushi baharushi, haifan haifan. Hapo natakiwa uangalie vizuri. Baharushin baharushi, haifan haifan, hashat hashat, harushi harushi. Waman yanzi min amrina nudhikhu min adhabi sa'ir. Ya khudama hadhihi al-asma ikshifu li walahu kadara twakati wa twakatihi. Hii inaitwa ni azma. Kwa hivyo tutakuja kuonana katika upande BARHATIHI namba 3, nitakuja kukueleza kila jina moja ukisoma na kasamu yake na azma yake unapata nini. Hii leo nilitaka tukukueleza azma na kasam ya BARHATIHI, na kwa kuwa nishakusomea na nitakuonesha picha yake jinsi ilivyo, uandike uhifadhi, alafu ndo namba 3 nije nikupe kila jina na siri yake. Hii ndo siri ya BARHATIHI, na kuna mambo inshallah biidhnillahi tabaraka taala tutaonana namba 3 ya BARHATIHI, ingawa itachelewa kidogo kwa sababu kuna vitu ambavyo tunataka tufundishe na kuna mambo mengi ambayo tunataka tuyafundishe. Kwa hivyo tunakwenda step by step biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.